Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa tumefanya ziara ya kukagua mradi unaotekelezwa wa kukata mlima Kimelembe uliopo kwenye kata ya Ikomang'ombe wilayani Ludewa. Mlima huu unakatwa kwa maana ya kwamba unapunguzwa ukubwa wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kushauriwa na kuelekezwa na viongozi wetu wa mkoa, lakini Mheshimiwa mbunge alitoa shilingi bilioni 5 na milioni 400 kwa ajili ya kupunguza mlima huu. Kwanza kwenye huu mlima kulikuwa kuna changamoto kubwa ya magari kupata ajali, hivyo kusababisha adha kubwa kwa wananchi wanaokaa kata za Ikomang'ombe, Lwilo, Masasi, Ruhuhu na Manda. Kwenye mlima huu walikuwa wanapata shida sana. Lakini pia mlima huu ulikuwa unaleta shida kwa sababu eneo la Ikomang'ombe ndipo kwenye deposit kubwa sana ya makaa ya mawe, ambako serikali imepata wawekezaji wengi ambao wanakwenda kufanya kazi ya kutoa makaa ya mawe kutoka Ikomang'ombe kupeleka sokoni, kwa maana kupeleka Dar es Salaam na bandarini na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa mlima huu ulikuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara wa biashara ya makaa ya mawe, kwa maana magari makubwa yalikuwa hayawezi kwenda kuchukua mzigo huko bondeni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa shilingi bilioni 5 na milioni 400 kwa ajili ya kuhakikisha kazi inaendelea kama mnavyoona, na tuna uhakika baada ya kumalizika mlima huu kuchimbwa na kupata level nzuri ya mlima ya barabara, watu makampuni mbalimbali yatafanya kazi kubwa sana ya kubeba makaa ya mawe kutoka eneo la Ikomang'ombe.
Kamati imeonaje maendeleo ya mradi?
Maendeleo ya mradi ni mazuri na wakandarasi wako site, wameanza mwezi Julai na kipande hiki na zaidi ya kilomita 4 wamegawana wakandarasi wawili na ni wakandarasi wazawa, wanafanya kazi nzuri, na sisi kama kamati ya siasa tumeridhishwa sana na spidi wanayokwenda nayo, japo kuna changamoto chache ambazo huwa zinatokea hasa inapofika msimu wa mwisho wa mwezi kusubiri bei za mafuta mpya. Nitoe wito tu, zoezi la kubadilisha bei za mafuta na Wizara ya Madini, Wizara ya Nishati ina changamoto kidogo. Miradi hii huwa inasimama kwa sababu ya kukosekana mafuta kwenye miradi. Kwa hiyo tunaona wanafanya kazi vizuri na mradi unakwenda vizuri sana.
Hapa kwenye mradi huu wa Kimelembe wa kukata mlima tumeona kuna makampuni mawili yanayofanya kazi hapa. Tumeshaona na kampuni la kwanza linaitwa Ovans. Kwa kweli kwa kipande chao walichopewa cha kufanya kazi, tumeridhika na namna wanavyoendelea na kazi na kazi ambayo tumeiona ikifanyika pale. Na sisi tunafurahi pia kuona kwamba kazi hii inafanywa na makampuni ya wazawa, na kwa uwezo ukiangalia inaonekana hii kazi wanaweza kuimudu. Jambo hili linatupa faraja sana, na wao wenyewe wamekiri kwamba wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatoa kipaumbele cha kuwapa wakandarasi wazawa kufanya kazi, lakini pia kwa namna ambavyo anatoa fedha kwa ajili ya miradi hii, miradi mikubwa ambayo ina lengo la kufungua mawasiliano kwenye eneo hili kati ya Kimelembe pamoja na Ludewa. Lakini kwa maana ya barabara hii itakapokuwa imefunguka, fursa kubwa tutakayoipata ni kusafirisha makaa ya mawe ambayo yanapatikana kwenye eneo hili, lakini pia itafungua mawasiliano kati ya mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wetu wa Njombe kupitia hapa Ludewa. Kwa hiyo tunaona ni jambo la msingi sana. Na kazi kwa maelezo yao wanategemea kuimaliza inapofika Novemba mwaka huu, kama hakutakuwa na changamoto zingine. Maana changamoto hapa pia ni swala la mvua, lakini pia ni mwinuko ambao tunauona hapa inaweza kuleta matatizo ikawachelewesha, lakini wametuahidi kwamba kazi hiyo wataifanya katika muda unaofaa. Na sisi tunasema tunafurahishwa kwa kazi ambayo tumeiona, na tunaomba waendelee kuongeza spidi ili waimalize kwa wakati unaotakiwa.
Naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama mkoa wa Njombe na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Njombe CCM. Tumekagua miradi tangia jana, miradi mingi tumekagua, shule zinaendelea kujengwa kwa bidii sana katika wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe kwa ujumla. Tumekagua barabara, kwa mfano mlima wa Kimelembe, mlima ambao ulikuwa unasababisha ajali nyingi, leo mlima uko flat. Hii ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wapendwa wa Tanzania, nchi haijasimama.
Kazi inaendelea kwa kweli, kwa kauli yake kazi inaendelea na kazi inaendelea kweli kweli. Anayeongoza nchi ni mwanamke ambaye anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mama mwenzetu. Niwaambie Watanzania tuache kupiga kelele, tufanye kazi. Nchi yetu ina amani, tuna tunu ya taifa inayoitwa amani. Nchi imetulia, kila mwananchi yuko biza anafanya kazi. Ziko nchi za wenzetu mkate ukikosekana tu ni maandamano, lakini sisi Watanzania kila mtu yuko bize, anayelima maharage, anayelima mahindi na barabara za kusafirishia zipo. Tuseme nini Watanzania? Na tukiangalia kwenye makazi ya Watanzania kati ya wababa na wamama, wamama tuko wengi na ndio tunaoongoza nchi. Wamama wenzangu wa Tanzania mnaonisikiliza, ninaomba tuungane kwa umoja, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kwa bidii, tuache maneno. Amani ikitoweka, tunaopata shida ni sisi akina mama. Akina mama wenzangu, tufanye kazi kwa bidii, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Na akina baba mnaotusikiliza, tumewaunga mkono miaka mingi, sasa ni zamu yetu, mtuunge mkono. Mimi kama kiongozi akina mama mkoa wa Njombe napiga magoti kwa niaba ya akina mama wa mkoa wa Njombe na Watanzania kwa ujumla. Sisi wanawake wa mkoa wa Njombe kushukuru, lazima tupige magoti. Dr. Samia Suluhu Hassan, napiga magoti haya kwa niaba ya kina mama mkoa wa Njombe. Tunakuunga mkono Samia Suluhu Hassan, tunasema mitano tena.
Mimi naitwa Simon Komakoma. Mimi ni msimamizi wa mradi kutoka kwenye kampuni ya Ovans Construction Company Mbinga. Mradi wetu tumeuanza tangu mwezi Julai na tunatarajia kuukamilisha ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Ni mradi ambao una maeneo mawili. Una sehemu ya kukata kushusha mlima na kuna eneo la pili, sehemu la kujaza kifusi kupandisha tuta la barabara. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba tangu tumeanza mpaka kukamilisha hiyo kazi tutakamilisha kwa wakati. Lakini pia changamoto tunazozipata sasa hivi kimsingi ni changamoto tu za mawasiliano, kwa sababu eneo la mradi halina network. Kwa hiyo ukitaka kufanya mawasiliano lazima utembee kilomita nyingi kuwasiliana na wasimamizi wetu wa TANROADS au kuwasiliana na wenzetu wa ofisi ya kule Mbinga. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto pekee yake ambayo tunaiona. Lakini kimsingi hakuna tatizo lolote, kwa sababu tunapata ushirikiano kutoka kwa wasimamizi wetu ambao ni TANROADS mkoa wa Njombe, na tunapata ushirikiano kutoka kwa wanakijiji wa Kimelembe. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Rais Mama Samia kwa jinsi ambavyo ameweza kutuamini sisi makandarasi wazawa. Mimi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Ovans Construction Company tunaishukuru sana serikali na tunaomba ituamini kwamba tumefikia pahala sasa tutafanya kazi kwa mujibu wa mikataba. Tunapokuwa na changamoto labda la mitaji, tutaomba serikali tusaidie.
Mpaka sasa hivi imefikia asilimia mia ngapi na mnadhani baada ya muda gani itakamilika? Na mmetengeneza lami ya mtindo gani hapa?
Hapa mpaka sasa hivi kazi imefikia 60% na kazi inayofanyika ni kwamba tunakata mlima, tutaweka kifusi tunaita G15 na G45. Baada ya hapo tutaweka ile gravel. Hii kazi itakuwa imekamilika kwa upande wetu.
Kwa majina anaitwa Maria Nyilawila, Maria Bonaventura Nyilawila, ni katibu wa UWT kata. Kwanza tunashukuru sana kwa ajili ya ukarabati wa huu mlima. Kulingana na hili tunashukuru sana sana, tunamshukuru sana Rais Samia, tunamshukuru mbunge, tunamshukuru diwani. Yaani tunashukuru sana katika hili. Sisi cha kusema ni asante kwa rais, asante kwa mbunge, asante na kwa diwani pia.
Hali ilikuwaje awali?
Hali ilikuwa ni mbaya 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 mno, ajali zilikuwa zinatokea. Tukienda kama tunaenda Ludewa huko, huu mlima kama ni gari tunashuka, tunatembea kwa mguu tumalize mlima ndipo tukapandie juu, maana tukishamaliza mlima ndio tunapanda kule juu. Hivi hivi ilikuwa haiwezekani.
Watakwambia uking'ang'ania humo utakufa, maana huu mlima ulikuwa sio kawaida, yani ni mkali kwa kweli. Wewe mwenyewe kwa hiari unashuka.
Mshaambiwa utafanywaje huu mlima kwa sasa?
Tumeambiwa kwamba huu mlima utatinduliwa, ukishatinduliwa na utawekewa lami, utakuwa kwa kiwango cha lami, usafiri utakuwepo. Tutashukuru sana na tunashukuru sana kwa maamuzi haya aliyojitahidi sana mbunge pamoja na rais. Tunashukuru sana kwa maamuzi haya, yaani ameangalia ajali zinazotokea, ni kweli tulikuwa tunaumia sana kiujumla.
Mna imani kwamba hiyo kazi itakamilika?
Tuna imani hadi hapo, tuna imani 100%, mama ameweza, mbunge ameweza. Tuna imani 100% kazi itakamilika au imeanza kukamilika.
Shukrani sana.
Asante.
Mkazi wa kijiji hiki. Awali kabisa mlima ulikuwa ni mkubwa sana, ulikuwa unaleta ajali nyingi sana. Magari mengi yalikuwa yanapoteza mwelekeo na ndugu zetu wengi wamechukua maafa, wamefariki kutokana na mlima. Baada ya serikali kuangalia Suluhu Samia, rais wetu, tumepewa hizo mabilioni ambao mlima sasa unatengenezwa na mlima saizi uko safi na serikali inaendelea kufanya kazi na tunaangalia kwamba changamoto zinazoendelea ni safi kabisa. Mlima wetu saizi umeshaanza kubomolewa, uko vizuri, na jamii inaanza kuona kwamba ni nini kinafanyika. Changamoto ambazo tunazo, tunaona kwamba ni mlima uko safi kabisa, mashine yapo yanafanya kazi vizuri, na sisi tumefurahi kupunguza
Nini matarajio yenu baada ya mlima huu kuwekwa lami kipande cha kilomita 4 hiki?
ajali nyingi zilikuwa zimepungua. Ajali yetu kwamba ni mlima tulikuwa safi na usafiri tulikuwa mzuri, kwa hiyo kutakuwa hakuna tatizo lolote lile.
Na unaiambia nini serikali kwa kuchukua uamuzi wa maksudi wa haraka kuhakikisha kwamba hapa panakuwa ni sehemu inayopitika kirahisi?
Tunaishukuru sana serikali na iendelee tena kutuongezea kiwango tena kikubwa zaidi ili wananchi wanufaike na barabara hii katika mkoa wa Njombe.
Kwenye uchumi, ikiwa kipande hiki korofi kitatengenezwa, nini matarajio yako?
Uchumi upo, wananchi watafaidika na uchumi sababu kwenye kilimo, ufugaji na wafanyabiashara watakuwa wameongezeka.
Vipi kuhusu madini? Tunaambiwa kuna dhahabu, kuna makaa ya mawe.
Madini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amewezesha kipande chetu cha Nkomang'ombe kulipa fidia wananchi, na wananchi wamefanya kazi hiyo fidia, na tunashukuru madini yanaendelea kuchimba kwa sababu ya faida Tanzania.
Asante sana bwana.
Nashukuru.
Asante.